Nyanya ni moja ya zao ambalo linahitaji kufuatiliwa na kuhudumiwa kwa ukaribu sana. Ni moja ya zao ambalo lina vitu vingi ambavyo linahitaji kufanyiwa pamoja na matunzo ya shamba, ikiwepo udhibiti wa wadudu, magonjwa, matumizi sahihi ya mbolea katika kila hatua. Lakini zaidi pia nyanya inahitaji kufungiwa, kwa kitaalam tunaita staking. Inahitaji kufanyiwa staking ili iweze kwenda juu, na kuna faida nyingi sana za kuhakikisha unafungia nyanya yako kuliko utakavyoiacha ikatambaa chini. Twende pamoja nasi katika video hii uweze kujifunza umuhimu wa kufungia nyanya, tena kufungia kwa wakati. Nyanya ni zao ambalo linatoa machipukizi mengi, lakini linatoa maua mengi, na ifahamike kwamba tunachokizalisha katika zao la nyanya ni hayo maua. Maua mwisho wa siku ndio yanabadilika na kuwa nyanya. Tunasema mature ovary ndiyo inatengeneza tunda. Kwa hiyo hilo huwa ni ovary ambayo inapaswa itunzwe ili ikomae. Ikikomaa itengeneze tunda. Ikitengeneza tunda ndio ambalo linakuja kuvunwa na kuwa pesa. Kwa hiyo inapaswa kuwa makini sana katika hatua hii ya maua na matunda, ili uhakikishe unalinda kila tunda dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na fungus, lakini dhidi ya wadudu wanaokata na kuchorachora majani na kuharibu mmea, ambayo madhara ya wadudu na magonjwa kwa zao la nyanya inapelekea kupuputisha maua, lakini kufanya mmea unakuwa na afya duni, na matokeo yake unashindwa kuzalisha kiwango kile ambacho kilitarajiwa ama kinategemewa kutokana na aina ya mbegu ambayo umepanda. Zoezi la ufungiaji wa nyanya linaanza mapema sana, wiki ya tatu toka umehamisha nyanya yako, toka umeipanda kutoka kitaluni ulipoihamishia shamba. Inapofikisha siku 21, basi tayari nyanya hii itakuwa imeshaanza kutoa matawi, lakini itakuwa imeshaanza maua, lakini itakuwa tayari imeanza kufunga, kujaa katika shamba. Kwa hiyo katika hatua hiyo inapaswa kuanza kufungia nyanya yako, na vitu vinavyohitajika ni miti. Lazima uandae miti, lakini uwe na kamba imara za kufungia. Na ziko aina nyingi sana za ufungiaji wa nyanya, ziko aina tofauti tofauti. Unaweza ukafungia kwa kutumia miti, kila shina likawa na mti wake kama ambavyo mkulima huyu anafanya, lakini kila tawi likashikwa na kamba yake kama ambavyo mkulima huyu anafanya, ama ukatumia njia nyingine yoyote ambayo ni rahisi kwako. Lakini cha msingi ambacho tunakisisitiza ni kuhakikisha nyanya inafungiwa, isiachwe ikatambaa. Sasa tumsikilize mkulima atueleze faida za kufungia nyanya mapema ni nini, kwa nini tuwahi kuifungia, na hasara za kuchelewa kuifungia kwa wakati ni zipi. Twende pamoja.
Bado tuko na wewe, tunakupa madhara na faida. Faida ya kufunga nyanya kama ni bado ndogo ndogo ni faida kubwa sana ambayo iko vizuri sana. Lakini hasara ya kufunga nyanya ambazo zimeshaanza matunda ni kama hii hapa hivi. Hii hapa nyanya jinsi unavyokuwa ukiinua hivi, ina maana hapa hii hapa itakuwa nyanya hii hapa imeingiliana na shina jingine la pili. Hili shina itakuwa imeingiliana na shina hili. Unakuta sasa ile mstari mzima umeingiliana. Namna unavyonyanyua hivi, ina maana matunda unakuta kuna maua mengine yanadondoka, kuna maua mengine, kuna matunda mengine yatadondoka, yatafanyaje? Kwa mfano, hasara za kutokupiga ukungu mara kwa mara ni kama ua hili hapa. Hili ua ni kwa ajili ya ukungu. Unaona? Kwa sababu ya kutokupiga, yani madhara ya kutokupiga mara kwa mara. Kama unapiga mara kwa mara utakuta yani ua lako lina nguvu kama haya. Ina maana hautakuta kwamba ua lako limelegea, limefanyaje, ndo faida kama hiyo.
Lakini vile vile kuna wadudu ambao kama hutozingatia kupiga, kuna wadudu kama wa kuchora hawa. Hawa wa kuchora ndo wanakuja kuharibu majani. Kama akiharibu hili jani akichora chora, unaona kama alivyochora chora hapa hivi, chora chora hapa hivi, akiharibu hili jani hapata kuwa na faida yote, kwa sababu haya majani yote yataishia kukauka na hayatapeleka chakula kwenye maua. Lakini ufungaji tupo kwenye ufungaji. Ufungaji mzuri ni kufunga mmea ambao bado haujawa na matunda kama haya. Ukichelewa hivi, lakini sio mbaya, lakini kwako inaleta athari kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya maua ambayo utadondosha, kuna baadhi ya matunda ambayo utadondosha, hayatakuwa na faida kwako, kwa sababu yatakuwa hayajakizi kuingia sokoni.
Kama ambavyo tumemsikia mkulima ameeleza vizuri kabisa hasara za kuchelewa kufungia nyanya, na hasara kubwa kabisa ni kupuputisha maua, kwa sababu endapo utafungia nyanya ikiwa tayari imeshaanza maua na matunda, lakini imeweka matawi mengi, matokeo yake hautaweza kufanya kwa uangalifu. Hata uwe makini kiasi gani, ni lazima maua mengi sana utayadondosha, na ukishapuputisha ua maana yake umepoteza nyanya. Lakini matunda pia, kuna matunda ambayo pia yatadondoka, utayadondosha. Kwa hiyo ni hasara hiyo, unakuta umetunza kwa muda mrefu maua matunda, alafu unakuja kuyadondosha wakati wa ufungiaji. Hiyo ni hasara kubwa sana. Lakini inaweza ikaenda mbali zaidi, hata nyanya yenyewe kuvunjika. Baadhi ya matawi unaweza kukuta imebeba mzigo mkubwa, ukafosi kufunga, ukajikuta inavunjika matawi. Kwa hiyo ni vyema sana tukazingatia ufungiaji wa mapema. Wiki ya tatu hakikisha ushaweka miti yako shambani tayari, umeanza zoezi la kuifungia mapema kabla haijatambaa chini. Hiyo itakusaidia kuepuka hasara hizi ambazo kwa kweli zinaumumiza mkulima, hasa yule ambaye anategemea kuzalisha nyanya za kibiashara. Itakupa hasara na hautazalisha kwa kiwango kile ambacho ulikitegemea. Tukushukuru kwa kufuatilia video hii. Tunaamini umejifunza vingi na tunaamini umetambua sasa umuhimu wa kufungia nyanya mapema katika wiki za awali kabisa ili kuepuka hasara zisizo za lazima. Natumai baada ya video hii sasa utafanya kwa usahihi, utaanza kufungia nyanya zako kwa usahihi ili kudhibiti hasara zisizo za lazima. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.